Mtoto wa Mudi jana kaja kucheza na timu ambayo inashiriki kwenye michuano ile ya wanasema timu ya serikali za mitaa, kwa sababu timu wewe ukiangalia hata kwenye ngazi ile ya timu ambazo zipo kwenye championship haimo. Kwa hiyo sasa nimemfuata mai wangu kama unavyoona hata kwenye ligi kuu nimemfuata kule kule Bunju, ile tarehe 9 nimemfuata kule kule Bunju, mwisho siku ukakimbia. Kwa hiyo sasa nimemfuata kwenye hatua 16. Kama ingekuwa inawezekana ningewaomba bodi ya ligi, mtoto wa Mudi sikaingia kwenye hatua 16, nilikuwa namuomba mtoto wa Mudi aende akanipange naye kwenye hatua 16. Ila mimi najua kurukaruka kwa maharage ndo kuiva kwake. Najua nitakutana iwe robo finali ama finali. Kwa hiyo wanakwambia kwenye kichaka hiki wazungu wanakwambia no street not surrender, hakuna kusanda. Mimi najua mtoto wa Mudi nitakuja kukutana naye tu kwenye michuano ya FA, lakini kwenye ligi kuu tusitaki kukudanganyana. Si kwenye ligi kuu kule mechi ile imeshaisha kama inavyojulikana sheria ya mwaka 1938 bala 38 kifungo nywi inasema mwenyeji kafika uwanjani, mgeni ameshindwa kufika. Huyo alokufika uwanjani ambaye ni Dar es Salaam Young Africans.
Lakini taarifa si ilitoka mchezo umeahirishwa.
Mimi nikiwa pande za Majiwe kule nilipata taarifa TF wametoa barua ya kwanza kwamba ilikuwa saa 5 hiyo. Wanasema mchezo uko pale pale saa 5 asubuhi hiyo. Nimetoka Majiwe nafika saa kwamba mchezo umeahirishwa, lakini mimi nazingatia barua ya kwanza. Barua ya kwanza alisema mchezo uko pale pale, barua ya pili wanakuja kusema mchezo umeahirishwa. Kwa hiyo tuambie bodi ya ligi wafuate sheria ya mwaka 68 ibara 38 kifungo nywi inasema asiyefika uwanjani ale lungu. Mimi naona mtoto wa Mudi ana hamu ya kwenda kucheza championship.
Lakini wanasema endapo ukitaka pointi tatu si lazima na marefali waweze kufika uwanjani.
Refari alikuja.
Ahli jana hawajaingia uwanjani, marefali wameingia uwanjani, watu wamekaa dakika 30. Mwisho wa siku Zamalek wamechukua pointi tatu. Young Africans walikuja uwanjani lakini marefali hawakuwepo. Pointi tatu inawezekana ukazipata vipi?
Mimi nilivyofika saa 8 nijaribu kuzoom kupitia hii kamera hapa, nijaribu kuzoom, Arajiga alifika uwanjani, ila sema alizuiliwa mlangoni. Sisi tunaelewana sasa. Sisi tunachokijua refari alifika, lakini kwenye picha alishindwa kufika. Yale ni mipango ambayo imepangwa. Mtoto muda anashindwa kujitetea kwa sababu yeye alikuwa na timu mbovu, alikuwa na majeruhi wengi, ameshindwa kuzungumzia kwamba alikuwa na majeruhi wengi. Mwisho wa siku anakuja kusingizia, anasema kwenye ile mchezo hakwenda kwenye mazoezi.